Zangu Tanzania, leo nayo furaha kuja mbele zenu nikiwa na ujumbe mahususi hasa kwa vijana juu ya swala la Mheshimiwa Rais ambapo ametoa kiasi cha bilioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Ndugu zangu Tanzania, Mheshimiwa Rais amekuwa na dhamira nzuri sana ya kuweza kuwasaidia vijana kwa asilimia kubwa, kuwapatia mitaji na kuwawezesha. Mimi kama kijana, kama mwenyekiti wa taasisi ya Wazalendo, natoa angalizo kwa kuchukulia mifano kwa yale ambayo yalitokea ya mikopo kwa vijana asilimia 10 ya halmashauri, yale yaliyotokea kule. Natoa angalizo pia kwenye hizi bilioni 200 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwenye Wizara ya Vijana. Na angalizo langu linaenda moja kwa moja kwanza kuwatahadharisha na kuwaambia vijana hasa wale ambao wanahisi wanajiona kama wana connection na viongozi na wengine wanatumia uongozi kufanikisha mambo mbalimbali hususan haya ambayo yatafanyika ya mikopo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Ndugu zangu, bila unafiki niende moja kwa moja niseme kwamba nitoe angalizo kwa UVCCM na vijana wengine katika swala hili la bilioni 20 ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa ajili ya kuwawezesha vijana mitaji. Tusijifanye kama sisi ndio tuna mamlaka zaidi au tuna haki zaidi ya kupata hizi hela kwa sababu ya nafasi tulizokuwa nazo au kwa sababu ya kuwa kwenye chama tawala au kuwa kwenye uongozi wa chama tawala. Si vizuri na si haki. Na kwa kufanya hivyo ni kumhujumu Mheshimiwa Rais moja kwa moja, kwa sababu utakavyotumia nguvu ya kiuongozi au nafasi uliokuwa nayo kufanya mambo yawe rahisi kupata hizi fedha, moja kwa moja kunao uwezekano mkubwa sana wa kusababisha kwamba jambo hili likifanyika katika Tanzania nzima, wale vijana wengine ambao watakuwa wanatazama au watakuwa wanaona waanze kuona kama kuna upendeleo, kitu ambacho si kizuri. Kwa mimi natoa angalizo kwamba kijana yeyote ambaye wa chama hasa UVCCM na vijana wengine ambao wana connection na viongozi, wakawa wakijua kwamba kweli wanamsupport na wanampenda Mheshimiwa Rais, wasifanye jambo kama hilo, kwa sababu kwa kufanya jambo kama hilo, kwanza kabisa unatengeneza mazingira Mheshimiwa Rais achukiwe na vijana wengine, kwa sababu wale vijana ambao hawana connection, vijana ambao hawana connection na viongozi au hawajabahatika kuwa na uongozi au na marafiki viongozi ambao pengine wanaweza kuwasaidia kupush mambo yao, moja kwa moja watamchukia Mheshimiwa Rais na kuona kwamba jambo hili lina ubaguzi. Kwa hiyo kama tunampenda Mheshimiwa Rais na kama tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuacheni tabia ya kudhani kwamba kutumia viongozi au kutumia uongozi kurahisisha mambo hususan haya la kuomba nafasi ya kupata hizi fedha za mitaji ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais bilioni 200 si sawa na tunamhujumu Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nimekuja na angalizo, lakini pia nini nitafanya endapo nikiona uthibitisho nikajiridhisha kwamba tabia hizo zipo au kuna vijana wanazifanya. Yoyote atahusika kuhujumu na kunajisi mpango huu, nitamwendea Mheshimiwa Rais, nitamweleza, lakini sitoishia hapo tu. Nitakuja kwenye vyombo vya habari, nitamtaja huyo kiongozi, Watanzania wamjue na Watanzania wajue kwamba mpango wa hivyo sio mpango wa rais. Najua Mheshimiwa Rais ametoa hizi hela kwa dhamira njema, na fedha hizi zinatakiwa vijana wote, wanawake wote, makundi yote wapate na wanufaike. Kwa sababu kama vijana watu wanufaika, hata wale ambao hawana connection, ambao hawana vyama au wenye vyama wasiokuwa na vyama, wenye dini wasiokuwa na dini, kama wakikosa fursa hii, na ni Watanzania wakikosa fursa hii, maana yake kwamba lazima wachukie uongozi na lazima mchukie Mheshimiwa Rais, kuona kwamba ametoa fursa, lakini fursa aliyotoa Mheshimiwa Rais imeenda kwa watu maalum, kitu ambacho si kweli. Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya Watanzania, inapaswa kwenda kwa Watanzania kweli. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayejaribu kunajisi mpango huu kwa kujifanya kwamba yeye ni kiongozi, anatoa maelekezo au anashinikiza viongozi wa juu, anashinikiza sehemu tofauti tofauti ili kuweza kurahisisha kupata mkopo, kitu ambacho sisi tutamfanya na mimi kitu ambacho nitamfanyia hatakaa kuja kuamini. Nitamweleza Mheshimiwa Rais, lakini sitoishi hapo, nitakuja kumtaja hadharani, kila mtu atamjua na kila mtu atajua kabisa kwamba huyu ndio muhujumu na ndio namba moja ambaye hapendi maendeleo ya vijana wengine. Tanzania nzima mtamjua. Kwa kusema hivi, najua kazini ngumu na najitoa kwa kufanya.
Jambo hili najitoa na najitoa kwa dhamira njema kwamba natamani kwamba vijana wote wa Kitanzania wanufaike na hii fursa, wote wanufaike, wenye vyama, wasiokuwa na vyama, isiwe tu kwa ajili ya vijana wa CCM. Ingawa nasema si vijana wa CCM wasipate, lakini hata vijana wa CCM wanapoomba waombe katika usawa, tuwe wote sawa, tuombe kama watu wa kawaida, tufuate utaratibu kama unavyotaka bila kutumia shinikizo la uongozi ama viongozi. Kuwepo na usawa wa aina, yani ya usawa kabisa, kila mtu apate na kila mtu aone kwamba hili jambo sio la kundi fulani. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, najua kazi hii ni ngumu na itanihatarisha pia kwa asilimia kubwa, na siwezi kuifanya peke yangu. Yoyote ambaye atakuwa tayari, kijana yoyote ambaye atakuwa tayari kuungana na mimi katika mpango huu na kuwaweka hadharani kwa ushahidi, kwa kiongozi yoyote atakayejifanya anapita mlango wa nyuma katika jambo hili, kujifanya kama anatumia uongozi au cheo, nafasi, ili kuweza kufanya urahisi kupata fursa hii ya mkopo kinyume na utaratibu, niko tayari kuungana naye na anaweza kanitafuta kwa namba zifuatazo: 0775 444 395. Piga namba hiyo, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba yoyote, kiongozi yoyote katika nafasi yoyote atakayejaribu kunajisi mpango huu wa Mheshimiwa Rais, tumwasilishe haraka sana, tumweke wazi bayana haraka iwezekanavyo, na tukatae na tumweke, na sio tu kumpeleka mbele kwenye kumshtakia kwa Mheshimiwa Rais tu, lakini hata kumtaja kwenye vyombo vya habari ili Watanzania na vijana wa Tanzania wamjue, hata kwa maeneo anayotoka wamjue, kila mahali wamjue. Kwa hiyo hivyo nadhani itakuwa ni mzuri sana na itasaidia sana dhamira Mheshimiwa Rais kufanyika katika mazingira mazuri na kila mtu kunufaika na hii nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa vijana. Najua kwamba kuna udhalimu mkubwa sana kwa vijana ambao wa kimaskini ambao hawafahamiani na watu, wanapita katika changamoto nyingi ambazo kwa kweli nimejishuhudia hata mimi mwenyewe, hata ile asilimia 10 ya halmashauri, vijana wengi sana walikuwa kwa kutokujuana na watu wamekosa fursa kama hizo kwa sababu kutokujuana na watu. Lakini pia kuna vijana wengine pia wana tabia mbaya ya kutengeneza vikundi hewa. Tumeshuhudia vikundi vingi hewa vimetengenezwa. Watu wanatengeneza vikundi hewa, wanaombea mkopo, wakipata zile hela wenyewe kwa wenyewe wanagawana na nini. Haya yote tunaenda kuyashughulikia. Na mimi nitaonesha uzalendo kwenye jambo hili kwa hali ya juu sana. Sitomchekea mtu yoyote, awe yoyote, awe CCM, awe kiongozi wa CCM, awe kiongozi wa serikali, awe yoyote, sitomchekea na sito sita kuja kumwanika kwenye vyombo vya habari na sito sita kumshtakia moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Namwandikia Mheshimiwa Rais, nitamwandikia very clear, yani sitokuwa kabisa na huruma wala sitokuwa na uoga kwa mtu yoyote. Dhamira yangu mimi kama kijana wa Tanzania mzalendo, nahitaji vijana wote katika usawa, tuwe na maendeleo na tunufaike na tuone jitihada za Mheshimiwa Rais zimeenda vizuri na tumpongeze Mheshimiwa Rais katika hali ya ukweli na usawa, ili tuweke mambo vizuri. Baada ya kusema ndugu zangu, mimi nashukuru, natumaini ujumbe umefika, na kama nilivyosema, yoyote ambaye atakuwa tayari kuungana na mimi katika mpango huu, namba zangu nimeshakuzitaja. Tushirikianeni na tuhakikishe kwamba vijana wote, wao wa Chadema, wao wa NCCR, wao wa ACT, vyama vyote, CUF, vyama vyote wapate hii fursa katika usawa, na vijana wote pia ambao hawana vyama wapate nafasi hii, fursa hii ambayo kaitoa Mheshimiwa Rais kwa usawa kama Watanzania, wafate vigezo vilivyokuwepo, wapate kwa usawa, tuwe na amani na tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa ambayo kaifanya na kazi kubwa ambayo kaifanya na dhamira yake njema kutufikiria sisi vijana na wanawake na wenye makundi maalum katika hali ya usawa na katika hali ya haki. Asanteni sana.